Akili, hidayatul aqli, hidayatul mwongozo wa akili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuiliwa kwenda kufanya ibada ya umra kwenye Sulhul Hudaybiyah. Hakuna kwenda, ilikuwa ni haki yake. Masahaba wakagoma, liwake jua inyeshe mvua, lazima twende Maka. Hawa yani ukishasikia hiyo yako majitu lina uwezo wa kutafuna watu watano lenyewe tu, kama alivyofanya Balkisi baada ya kupokea barua ya Suleimani. Anawaambia jamani, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Sasa nasema fandhuru madha, ile inasema nini? Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Alafu ya ayuha almala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'ata amran hatta tashhadun. Ndio hiyo mfalme, mama mwenye akili, mama mwenye akili, kwamba nimepokea barua inaniamrisha niwe mtulivu, niwe mnyenyekevu, niwe Muislamu. Nyinyi ndio mawaziri wangu, sijawahi kupitisha amri yoyote kwenye nchi yangu bila nyinyi kuwepo na mimi na mkanishauri. Hebu nishaurini zaidi, mnaonaje? Yale majamaa manaume yakasema, nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin wal amru ilayki fandhuri madha ta'muri. Mama, sisi ndo wanajeshi, sisi ndio jeshi katika majeshi bora, tuna vifaa vya kisasa. Wewe ndio amiri jeshi, tuko tayari kwa amri yako wakati wowote, hakuna wa kutushinda. Akili, akili haya yamejaa, yana elimu, yamo majenerali humo. Akili. Yule mama anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan, nazungumza na nyinyi Waislamu muelewe, pamoja na kuambia tunasoma hatuna shule, tuna akili. Nazungumza maneno mengi leo, sinaga muda wa kusema sana, lakini nasema na vijana wa Kiislamu ambao baadhi yenu wako wanaoona wale wenye kwamba ni kweli bwana, mashehe zetu shule. Hatuna shule, tuna akili. Yule mama anasema ni kweli nyinyi ni jeshi bora, mna vifaa vya kisasa, lakini innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzatan ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun.
Sallallahu ala Muhammad.
Mama anasema kawaida ya wafalme, kawaida ya vita vinapoingia kwenye mji, kwanza wanauharibu. Vita kwanza inaharibu miundombinu na njia zote za uchumi, ndio vita. Yaani kuna yule anayeweza kuwa anaishabikia ile vita, sawa, ni haki, ni haki. Nyumba imechomwa, gari lake limeenda, mke wake kafa, njia zimefungwa. Hiyo ndio kawaida ya vurugu. Idha dakhalu qaryatan. Sisi Shinyanga hatukuwa na hayo. Alafu kuna jamaa anakwambia nyinyi wanawake tunakuja kuwavisha madera. Sisi wanawake hakuna aliyevunjwa mguu. Nyinyi wanaume wako ambao leo wamepoteza wapendwa wao, wako waliopoteza mali zao. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Na wale waheshimiwa wanaweza kutolewa kwenye mitaro ya maji machafu. Alikuwa ni waziri lakini amejificha kwenye gari ya taka kunusuru maisha yake. Huyu ni mama ndo anawakumbusha hawa wenye elimu za kupigana. Vita ni sawa na mwanamke binti bikra, chuchu zimesimama.
Kila mmoja anamtolea macho. Ndio vita kabla ya kuingia kaka, unauona ushindi, unajiona wewe ndio una vifaa vya kisasa. Ukiingia vita yule Ukraini na Urusi leo mwaka wangapi? Urusi si alitegemea anamaliza kazi wiki moja tu pale Ukraine. Leo tuko mwaka wangapi? Ndio vita kaka, kabla ya kuingia chuchu zimesimama. Haki ya Mungu nakwambia, ukiingia yanakulalia ndani, yanakulalia, ndo viko hivyo.